Kubwa zaidi tumekuja kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki, wadau wa soka, lakini kuhusiana na klabu ya soka Simba ambao waliachana na kocha wao kwa siku ya jana kwa makubaliano ya pande zote mbili, na nipo na wadau hapa watazungumza kwa upande wao vipi ili swala wamelionaje na vitu vingine kama hivyo. Bwana, nipo na mdau hapa, mambo vipi?
Poa, sababu anaenda.
Anaenda kabisa. Unaitwa nani?
Fresh, mimi naitwa Mudi. Nipo Samungu hapa. Kuhusu swala la kocha wa Simba, mimi naweza nikasema kuwa yani yeye kama vile hajiamini, kama vile hajiamini kwa maana au tunaweza tukasema hajiamini, tunaweza tukasema amefanya vizuri, kwa maana kocha ujue kitu ambacho yeye kinamuuma nini? Kocha yeye anataka wachezaji ambao wanamuelewa, akiongea kitu wanamuelewa. Sasa kocha kila siku yeye mwenyewe analalamika, anakwambia wachezaji hawanielewi. Saido namwambia fanya hivi, afanyi. Huyu nani huyu? Huyu steka huyu ambaye anawekeka eleni nani? Nani? Onana. Onana naye kocha anakwambia kuwa ni kwamba ni mtu ambaye haeleweki, yani akimwambia kuwa fanya kitu fulani haelewi. Sasa ndio maana kocha sasa baadaye sasa akaona kabisa kuwa kama ni vipi, bora mimi niondoke, kwa maana kocha kila siku yeye alikuwa analilia CV yake, CV yake kuwa bana, CV yangu mimi inaharibiwa na hii timu, kwa maana wachezaji sio waelewa, na kocha amekuja Simba kwa sababu ya makombe ili aweke CV yake nzuri. Sasa mpaka sasa hivi hajapata kombe lolote lile zaidi ya nini ya la Muungano, unaona. Kwa hiyo ndio maana akaona hata hili kombe dogo ambalo nimelipata, bora tu kombe hili hili liwe kama vile linazuia CV yangu, ndio maana akaamua kuondoka.
Lakini kwa rekodi ya kocha wa Simba inaonekana ni mmoja ya kocha ambaye akaagi kwenye timu muda mrefu, amalizagi msimu. Huoni kwamba anaendeleza tu ile rekodi yake ya kutomaliza msimu kwenye klabu ambazo amekuwa akifundisha?
Sawa, yani na mimi hapo naweza nikakuongezea kuwa kocha wa Simba ni kwa hata CV zake alivyokuja tuliona CV zake zilikuwa ni nzuri, unaona. Lakini kocha wa Simba yeye anachokitaka kwa mimi labda, yani binafsi mimi hapa nimeona kuwa kocha wa Simba anataka kuwa na wachezaji ambao sio wa kutengeneza, ni wachezaji tayari ambao wao wanajielewa, wanaweza kucheza mpira vizuri, sio kufundisha. Yeye hawezi kufundisha, ila akipata mchezaji ambaye tayari ana kipaji anaweza kuendeleza kipaji chake, lakini sio kupandisha nini kipaji. Hawezi kupandisha kipaji. Ndio maana nakwambia wachezaji hawaelewi. Kuna makocha wa Simba kibao ambao wamekuja wametengeneza, wamekuta Simba mchezaji mmoja mmoja ambaye bado alikuwa hajaingia kwenye kikosi, lakini baada ya kocha yule kuja akawapandisha wachezaji, si ndio, ambao walikuwa Simba B mpaka wakapanda wakawa wanafanya vizuri. Sasa kama huyu sasa tangu amekuja mpaka sasa hivi hakuna mchezaji aliyempandisha hata huyo hata mmoja. Kwa hiyo hapo tayari unapata picha kabisa kuwa huyu kocha yeye anataka kuona mchezaji ambaye ana kipaji tayari, yeye ndio amuendeleze sasa, anaweza akamtumia. Lakini mchezaji ambaye labda ni star, yani yeye kwanza, yeye na mastaa haelewani nao kabisa, unaona, kwa sababu hata na Saido juzi alivyoulizwa kuhusu mwendelezo wa klabu yake alisema kabisa kuwa klabu yetu ni nzuri na tunaomba mashabiki wa Simba bado watuunge mkono, hata kama kuna wachezaji ambao nyie hamuwataki, mnaona wanafanya vibaya, wachezaji wao bado mtakuwa nao kwenye msimu mpaka ufanyeje, uishe ndio waondoke. Unaona? Kwa hiyo ukichukua ile kauli ya Saido alafu ukichukua na hii habari ambayo hii taarifa ambayo tumesikia kuwa Saido kuwa kocha wao ameondoka, yaani unajua kabisa kuwa kocha ameshashindana na wachezaji. Yaani shoti kocha haelewani na wachezaji, na ili ujue kama kocha haelewani na wachezaji, sasa hivi mfano Mgunda akiambiwa aichukue timu ya Simba kwa muda mfupi, Simba hawezi akafungwa hata mechi moja.
Bwana Sauni shabiki wa Simba, lakini kuna wengine hapa. Mgunda kapewa timu kwa muda pamoja na Matola, vipi unamuonaje? Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba damu. Mimi ni shabiki wa Simba na mimi napendelea sana Mgunda, yeye ana uwezo wa kuendesha timu ya Simba na mara nyingi akiendesha timu ya Simba huwa inapata matokeo mazuri.
Kwa kocha wenu kuondoka, Benchikha vipi? Unaonaje issue ya kuondoka? Ulikuwa unategemea kwamba angeondoka hivi hivi au unadhani kwamba shida ni nini?
Mimi sikudhani kwamba ataondoka kirahisi kama hivyo, lakini kutokana na kwamba ni CV yake haikuwa nzuri tangu amekuja mpaka sasa hivi, Ndio timu inakuwa yani mara nyingi inakuwa na migogoro midogo midogo na matokeo yake huwa yani kama hajaendana na wachezaji, kwa maana kwamba yani wachezaji wao ni kwamba yani mara nyingi wanakuwa na kero. Unajua kero zinaharibu timu. Kwa hiyo kero nyingi zinatokana na nini? Na kocha. Na hii nadhani ndio maana Simba imekuwa mbovu, lakini kutokana na mfumo wa kocha. Sasa kutokana na kwamba yeye na wachezaji wanatakiwa wawe kitu kimoja ili waweze kuendesha timu. Sasa kwa kuwa sasa yeye ameshindwa kuishi na wachezaji, hii naona ndio imepelekea yeye ashindwe kuendelea na Simba, na si vibaya sasa akaacha tu, kwa sababu unaona kwamba yani anaturudisha nyuma sana, kutokana na kwamba mfumo wake ni hapendi wachezaji. Kama anaweza kumtukana mtu kama Chama, kina Shabalala, ni wachezaji ambao tunawategemea, lakini anaona kwamba hawana, anawaambia kabisa leo kwamba hawana akili, anafundisha lakini hawashiki. Sasa sidhani kama yuko sawa. Kwa hiyo mimi sijapenda sana ujio wake, lakini pia sijamchukia kwa sababu ametuendesha alivyotuendesha, lakini kutoka sio mbaya.
Bwana sawa, kuna mashabiki wengine wengi sana hapa nao watazungumza kwa upande wao. Bwana, unaitwa nani kwa upande wako?
Naitwa Meshak. Hii swala la Simba kwa nazungumzia msingi, msingi ni nyumba, ili upate usingizi mzuri. Simba ni kubwa, ni brandi kubwa sana, na Benchikha alivyokuja Simba alikuja kutokana na mwito ulivyokuwa mkubwa wa jina la Simba. Simba ni kubwa, lakini vitu alivyovikuta ndani ya Simba tofauti kabisa, ndio maana hata akakosa usingizi. Iko hivi, jina la Simba ni kubwa, Simba ni kubwa, lakini Simba hii kila mwaka, kila msimu inaenda Simba robo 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 robo. Usajili wa Simba ni mdhaifu. Kwa hiyo kitu kilichopo Benchikha alichokuta ni tofauti, ndio maana kaamua asimwage kitumbua chake, angalau awai mapema zake afanye mambo mengine. Simba inachoangusha watu ni usajili mbovu. Malengo yake, malengo ya Simba miaka yote ni kufika robo, hainaga kifanya kusema iza iende nusu au iende fainali ifanye mikakati mipya.
Hiyo usajili
Kwa hiyo watu walishachoka na uhalisia wa hiyo Simba. Kwa hiyo ndio maana hata wachezaji walioko pale wengine walishachoka. Mfano kama Saido ni mtu ambaye ana umri mrefu sana, kwa hiyo huwezi ukamletea mchezaji mdogo ambaye ataweza kuendana naye, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wachezaji wa pale asilimia kubwa wamechoka. Simba ikae chini, itafute viwango vya wachezaji wazuri, basi iweze kuboresha Simba, ije Simba tunaofahamu, sio hii Simba tulionayo tunaona kwa sasa hivi. Watu tunateseka, mashabiki tunaumia.
Sasa hivi hapo chini ya Juma Mgunda pamoja na Matola, vipi tutegemee kuona mabadiliko kama ambayo umeyazungumza?
Mabadiliko bado itakuwa ni madhaifu, maana wachezaji ni wale wale tu waliozoeka, ni wale watacheza mechi moja vizuri, mechi tunayokuja madhaifu yatakuwa ni yale yale, shida bado iko pale pale. Watu wavunje kibubu, walete wachezaji wazuri wenye gharama, wenye quality watakayeweza kuendana hadhi ya Simba na jina la Simba. Yangu ni hayo.
Bwana sawa, kauli za mashabiki ni kwamba watu wavunje kibubu ili klabu ya soka ya Simba bwana iweze kuinuka na irudi katika ubora wake ambao ulikuwa kipindi cha nyuma. Simba sasa hivi iko chini ya Matola pamoja na Juma Mgunda kwa muda, na sasa hivi wataanza kibarua kwenye mechi ambayo itakuwa ni dhidi ya klabu ya soka ya Namungo. Lakini mashabiki wamezungumza yao ya moyoni, na kwa uongozi wa klabu ya soka Simba pia kama ulivyosikia kwamba inabidi wafanye baadhi ya vitu, wafanye maboresho mengi ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.